Serikali imeagiza mamlaka za nidhamu kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wa umma wanaobainika kujihusisha na kughushi barua za uhamisho na nyaraka nyingine za kiutumishi, ikisisitiza kuwa haitavumilia vitendo vya ukiukaji wa maadili na sheria za utumishi wa umma.
Kwa mfano, kuna kesi moja hapa juzi juzi hapa, kuna mtu mmoja alikuja hapa ofisini kwetu akituomba katika utaratibu ule wa kwamba katikati hapa, nafikiri miaka miwili iliyopita tulitoa kibali cha watu kufanya uhamisho kwenda kufuata wenza wao. Naye akaomba kwamba bwana, mi bwana mwenzangu yuko Dar es Salaam, naomba mnisaidie niende Dar es Salaam nikalinde goli. Maana kuna kulinda goli. Tukasi tukaona kwa sababu tumetoa kibali au sio? Na huyu ni mtumishi mwenzetu wa umma, ngoja tumsaidie. Tukampeleka Dar es Salaam. Sasa sitaki kueleza mengi, lakini aliyokutana nayo Dar es Salaam kwa kweli ndani ya mwaka mmoja akanipigia tena simu ananiambia, bwana mkuu, nimekwenda kwa mkuu wangu wa nini hiyo rasilimali watu, nimemuomba anisaidie kuhama Dar es Salaam, amenikatalia, lakini mimi nina sababu ya msingi ya kwamba nataka nihame Dar es Salaam. Nikamwambia bwana, mimi waziri wako, jisikie raha na huru kuniambia nini tatizo, kwa sababu pia mimi mwenyewe siwezi kwenda kumwambia Mkomi muhamishe huyu, wakati Mkomi mwenyewe mwaka jana ndio aliyekuhamisha kukupeleka wapi? Dar es Salaam. Kaambia bwana, mimi nimekuja kufika Dar es Salaam nahisi nimechelewa kwa sekunde chache. Mtumishi wa umma oye! Amechelewa kwa sekunde chache. Nadhani watu wazima mnanielewa. Amefika kule amemkuta bwana mkubwa yule ameanzisha tayari utaratibu mwingine. Sasa amejadili ile jambo, limefika sehemu anaona kabisa kwamba bwana, mimi siwezi kuvumilia kwa sababu mwenzangu nampenda, lakini ndio hivyo, pameshaharibika. Sasa kukaa hapa Dar es Salaam nitaendelea kuumia. Anakwenda kwa afisa rasilimali watu, anamwambia juu ya scenario alizonazo. Afisa rasilimali watu anakataa kumhamisha, anasema hujatimiza miaka 3. Jamani, hivi nataka mpaka mtu ajinyonge ndio mjue kwamba akatimiza miaka 3? Yako maeneo mengine ndugu zangu yanahitaji ubinadamu tu. Unahitaji na wewe ufikiri kwamba bwana, hebu jichukue wewe, jiweke katika position ya yule mtu, alafu fikiria inakuwaje. Kweli sheria zipo na wako watu wengine kazi yao ni kudeka tu, maana kuna wengine wakishamjua waziri basi kila siku, bwana waziri pale mimi sijapapenda, mimi nataka niende benki kuu. Maana inabidi siku moja nikae na watu wa benki kuu wanisimulie kuna mazuri yapi huko. Maana mimi mwenyewe sasa nikaamua niache kazi niende ikawe governor. Kama ni rahisi namna hiyo. Maanake yani kuna watu wana ofisi zao kabisa. Ukimwambia nenda kawe afisa rasilimali watu Mpanda kule, anaona kama vile umemtupa. Lakini nakwambia ndugu zangu, sisi kuna mimi nina ndugu yangu kabisa. Yaani jambo la ukweli kabisa, nina ndugu yangu kabisa. Ni yeye ni muhasibu kule Nkasi. Bwana yule mtu mimi namwambia ndugu yangu, sema neno basi. Mamako afurahi, anasema subiri kidogo. Amenogewa. Sasa sijui Nkasi kuna vitu gani, labda wenyeji wa Nkasi waweza akatuambia. Labda sio wenzangu ndugu yangu sio wamemfundisha kupiga vitu. Maana Nkasi kuna mambo mengi, kiacha kilimo pia kuna ufundi. Kwa hiyo labda huenda labda naye ametafuta kilinge chake kafungua pale mambo mazuri.
Aidha, ameeleza kuwepo kwa changamoto za fitina na migogoro ya kiutendaji ndani ya baadhi ya taasisi, akitoa kauli kali kuhusu athari za malalamiko na migogoro kazini, huku akisisitiza uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA ili kuboresha uwazi na ufanisi. Hapa Ridhiwani anagongelea msumari kuhusu serikali na waajiri kuhakikisha mafao ya wastaafu yanashughulikiwa kwa wakati ili kuepusha usumbufu, huku akisisitiza hatua kali zichukuliwe dhidi ya wanaokiuka utaratibu huo.
Nilikuwa naongea na maafisa rasilimali watu kuna kikao kimoja Arusha, nikawaambia wakati mwingine yako mambo mengine mpaka unajiuliza kwa nini yanatokea. Kwa mfano, mtu umekorofishana naye ofisini pale, hata kama labda hujakorofishana naye wewe, lakini tatizo limetokea katika ofisi, umemhamisha. Kwa mfano, umeamua kumpeleka Chalinze kule, wewe tena unachukua simu unampigia simu Afisa rasilimali watu Chalinze, unamwambia sasa, bwana huyo Ridhiwani ni tatizo kweli kweli, inakuhusu nini? Si mnanisikia vizuri? Yaani hilo tatizo ni kubwa na nyinyi mnalifanya, kwa sababu baadhi yao wanatupigia simu hata sisi wakitushawishi tufanye yale ambayo wanadhani ni mazuri kufanya. Nataka nikwambieni, hakuna magomvi yasiyokwisha. Hakuna ugomvi usio nini? Usiokwisha. Wewe umekorofishana na Ridhiwani, umefanyika utaratibu, amehamishwa Ridhiwani, amepelekwa kituo chengine, achana naye, mmeshamaliza. Lakini wewe haitoshi, unapiga na simu kasa, bwana Mkomi, hey, nakupa pole rafiki yangu, iko kimeo. Sio kweli, sio kweli. Lakini pamoja na hilo pia tunajua, unajua wakati mwingine, kwa mfano mimi wanawaambia wenzangu pa ofisini, sisi wengine bahati mbaya kilichotuingiza kwenye hizi kazi ni maamuzi ya siasa. Kwa hiyo sisi tunapoangalia mambo wakati mwingine sio kwamba hatusimamii sheria, kwa sababu mimi ni mwanasheria, lakini ziko kesi zinakuja, kesi ambazo ukitazama kesi yenyewe ile ni wazi, yani haihitaji kusimamia sheria, inahitaji tu ile wisdom ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ni kwamba naombeni sana, najua tunazo kanuni, tunazo sheria, tunayo miongozo. Hatutakiwi tuwe wepesi katika kukubali, maana tukifungua mlango pia basi tunaweza tukaruhusu inzi, punda, farasi na kila kitu kipite. Lakini zipo kesi ambazo zinataka tuwe binadamu kuziamua kwa manufaa ya utumishi wa umma. Na hakuna jambo zuri ndugu zangu, hakuna jambo zuri ndugu zangu kama mtu aende sehemu akafanye kazi ambayo atakuwa comfortable. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaambia wakati ule tutakuja utumishi huko, wasa sio anakwenda utumishi. Nikamwambia sikilizeni nyinyi. Kila mtu ana maeneo yake. Sisi wengine tumezaliwa kwa watawala. Kwa hiyo tuacheni twende utumishi tukafanye kazi. Tuna enjoy. Lakini kuna mtu anataka apelekwe katika sijui NSSF sijui wapi huko. Kwa sababu anajua kwamba akienda huko na BOT kuna manoti huko. Sasa BOT rafiki yangu, hata ukiwa mtu wa library nao unapata manoti, basi kuzuri zaidi huko.
Niite Peter Obogo wa Asheri Media.